Na Martina Ngulumbi kutoka huko Mtwara. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Saleh Muhando amevunja bodi ya chama cha wakulima wa tumbaku Mishamo TAMSCO na kuamuru viongozi wote wa bodi wakamatwe kwa tuhuma za upotevu wa zaidi ya milioni 140 zilizokatwa kwa wakulima kwa ajili ya upandaji miti. Pia katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Mpanda kumsimamisha kazi afisa ushirika wilaya hiyo Leoniford Mbunda kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake na kuidanganya serikali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Saleh Muhando atoe agizo la urejeshaji wa fedha hizo ambao haukutekelezwa. Baada ya kurudi safari ya pili, ndipo anazungumza na wakulima na wanachama wa chama hicho cha TAMCOS na kutoa maamuzi baada ya kubaini upotevu wa fedha hizo.
Naanza na yule wa kwangu, afisa ushirika, mkurugenzi, afisa ushirika wa halmashauri ya Mpanda. Nilimuuliza mara tatu akaniambia uongo. Serikali hii ya awamu ya tano tunasema kwamba mtumishi wa umma akiharibu hahami, anafia hapo hapo. Kwa hiyo naagiza mkurugenzi na kuagiza kuanzia leo afisa ushirika wa halmashauri ya Mpanda ndugu Mbunda asimame kazi. Wakati huo huo mamlaka zake za kinidhamu zimjadili na kuona kama anafaa kuendelea kuwa mtumishi wa umma au la.
Tamko la pili ilikuwa ni kuwashikilia wote walioshiriki akiwepo mkandarasi kampuni ya Mtuka Investment.
Niliwaambia siku ile, siku nikija nikipata taarifa aliyehusika OCD kaa tayari, na najua ameshakuwa tayari. Naagiza wale wote waliohusika na wizi huu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 142, nikianzia na mkandarasi Mtuka Investment, board ya chama cha TAMCOS, kamati ya miti ya mkoa pamoja na afisa ushirika huyu niliyemsimamisha, kuanzia sasa wanatakiwa wakamatwe. Shamoe. Baada ya hapo zikirejeshwa hizo fedha, baada ya kurejesha pelekeni mahakamani.
Kisha akatoa maamuzi ya kuvunja bodi baada ya maelekezo aliyopewa na mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga.
Kwa mazingira haya nimeongea na mkuu wa mkoa kuivunja bodi haraka ndani ya wiki. Bodi ivunjwe, iundwe bodi mpya iwahudumie wanachama wote, hata wale waliokuwa wamefukuzwa.
Je, wakulima wa tumbaku wamepokeaje maamuzi hayo?
TAMCOS tumeibiwa kwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na pale tunapokuwa tukihoji juu ya dhuluma hizi tunazodhulumiwa, tunatishiwa kufutiwa wanachama.
Unalima kilimo, unasema mwaka huu unataka nilime kilimo cha tumbaku, nanunua mahindi, maharage, mihogo, huku wanakunyongea.
Shukuru kutushikia majambazi walikuwa wametuiba sana muda mrefu, tulikuwa tunalia, lakini kwa sababu viongozi wote wametusaidia, tunashukuru sana. Mungu amjalie hapa leo.
Kia wanyonge tulikuwa tumenyongwa muda mrefu sana.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.